إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma عنوانها يقول: إذا لم نتناهى عن المنكر فلنتوقع أن ينزل علينا عقابا من السماء. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia tusipokatazana maovu, tusipokatazana maovu, basi tutegemee kushushiwa adhabu kutoka mbinguni. Naam, nahnu fi zaman, sisi tumo katika zama, wa huwa الزمن الأخير wa akhiru zaman. Sisi tumo ndani ya zama za mwisho, ndugu zangu. Nahnu fi zamanin, sisi tumo ndani ya zama ambazo asbaha almarufu fihi munkara, mema huonekana kuwa maovu, wa asbaha almunkaru fihi ma'rufa, na maovu yaonekana kuwa ni mema. Nahnu fi zaman, sisi tumo ndani ya zama ambazo asbaha alhaqu fihi batila, tumo katika zama ambazo haki yaonekana ndiyo batil, wa asbaha albatilu fihi haqa, na batil yaonekana ndiyo haki. Nahnu fi zaman, sisi tumo ndani ya zama ambazo asbaha alhalalu fihi harama, halali huonekana kuwa ni haramu, wa asbaha alharamu fihi halala, na kwa bahati mbaya zaidi haramu huonekana kuwa ndiyo halali. Walidhalik ja'alana Allahu ta'ala umma khayra ummatin ukhrijat linnas, na ndio maana Allah jalla fi ulah sisi Waislam ametufanya, ametujalia tuwe ni umma bora kabisa kuliko nyumati zote. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, ni sura ya 3 Alu Imran aya nambari 110. Allah anatuambia umma wa Kiislamu, nyinyi mmekuwa ni umma bora kuliko nyumati zote. Kwa yapi? Kwa kitu gani?
Sikilizi Allah Jalla fi ula anavyotuambia katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 110. Allah anatuambia kuntum khayra umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora kabisa nyinyi Waislamu, tena umma iliyochaguliwa, umma iliyoteuliwa, umma iliyopewa kipaumbele na umma uliotangulizwa na kuwekwa juu kabisa. Kwa kazi gani? Kwa matendo yapi? Msikilize, Allah anatuambia hatukuwa umma bora ila kwa sababu kuu tatu. Sisi Waislamu tumekuwa umma bora kwa sababu ya kazi tu, kazi kuu tatu, kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza Allah anatuambia ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi mna desturi ya kuamrisha mema. Kazi ya pili, watanhauna 'anil munkar, na nyinyi mkiona maovu hamuyafumbii macho, na mna desturi ya kukatazana maovu na mabaya. Jambo la tatu Allah anasema watu'minuna billah, na nyinyi mnamwamini Allah ukweli wa kumwamini. Naam, kazi hizi kuu tatu ndizo zilizotupelekea mimi na wewe leo ummatu Muhammad kuitwa umma bora kabisa nambari moja. Si hivi hivi tu, si bure bure tu, tumekuwa umma bora kwa sababu tuna desturi ya kuamrishana mema na desturi ya kukatazana mabaya, na tunamwamini Allah ukweli wa kumwamini. Katika sura hiyo hiyo Al Imran, sura ya 3 aya nambari 4, aya nambari 104, Allah anatuambia liwepo kundi, wawepo watu miongoni mwenu, lazima lipatikane kundi miongoni mwenu, lazima wapatikane watu miongoni mwenu, lazima wapatikane walinganiaji, madai na wahadhiri miongoni mwenu. Msikilize Allah anasemaje katika Alu Imran aya nambari 104. Allah anatuambia waltakum minkum umma, na liwepo miongoni mwenu umma, kundi, watu, kazi yao nini? Propaganda? La. Kazi yao nini? Siasa? La. Kazi yao nini? Simba na Yanga? La. Kazi yao nini? Miziki na tarabu? La. Allah anasema lazima wapatikane, lipatikane kundi miongoni mwenu. Kundi hilo si kundi lingine, ni kundi la Allah jalla fi ula. Waltakun minkum ummatun, na liwepo na lipatikane miongoni mwenu umma, kundi. Kazi yake kubwa nini? Yad'una ila alkhair, wawaite watu katika kheri mbalimbali na mema mbalimbali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wayamuruna bil ma'ruf, na kazi yao ya pili wawe na desturi ya kuamrisha mema. Kazi yao ya tatu, wayanhauna anil munkar, na wawe na tabia na desturi ya kuwakataza watu maovu mbalimbali na madhambi mbalimbali. Ndipo Allah akawapa uhakika, ndipo Allah akasema wa ulaika humul muflihun. Hao kundi hilo, kundi lenye kuwalingania watu, Kuwaita kwa Allah, kuamrisha mema mbalimbali, kuwakataza maovu mbalimbali, hao ndio wenye kufaulu mbele ya Allah jalla fi ulah. Ukija katika Sunan ya Imamu Tirmidhi hadithi nambari 2169, msikilize mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuambia, anatuambia la ta'murunna bil ma'ruf, ikiwa hamtoamrishana mema, la ta'murunna bil ma'ruf, ikiwa hamtokuwa tayari kuamrishana mema mbalimbali, wala tanhawunna 'anil munkar, na ikiwa hamtokuwa na tabia na desturi ya kukatazana maovu mbalimbali, madhambi mbalimbali na makosa mbalimbali na machafu mbalimbali, ikiwa hamtokubali kufanya kazi hii ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ikiwa hamtoamrishana mema na hamtokatazana mabaya, kipi kitakachowakuta? Kipi kitakachowasibu? Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au la yushikanna Allahu, au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu, basi pana hatihati, basi pana karibia Allah jalla fi ula huko aliko kuwateremshia adhabu kutoka kwake. Allahu akbar! Sikiliza speech ya Mtume Muhammad, sikiliza maelekezo ya Mtume Muhammad, sikiliza mafundisho ya Mtume Muhammad. Anatuambia ikiwa hamtokuwa tayari kuamrishana mema mbalimbali na hamtokuwa tayari kukatazana maovu mbalimbali, jueni ya kuwa Allah inakaribia kuwateremshia adhabu kutoka kwake. Allah anakaribia kuwateremshia adhabu kutoka kwake huko mbinguni. Leo mateso mbalimbali tulionayo hapa duniani, majanga mbalimbali, ukame mbalimbali, dhiki mbalimbali, stress mbalimbali, njaa mbalimbali, magonjwa mbalimbali, kama sio ni kwa sababu ya sisi kuacha kazi ya kuamrishana mema na tukaacha kazi ya kukatazana maovu. Kumbe ni nini? Na hadithi kwa wazi inasema hivyo, ikiwa hamtoamrishana mema na ikiwa hamtokatazana maovu, jueni ya kuwa, fahamuni ya kuwa, tambueni ya kuwa Allah anakaribia kuwateremshia adhabu kutoka kwake. Ni hilo tu? Jawabu la. Kisha akasema thumma tad'unahu, kisha mkimwomba, fala yustajabu lakum, hamtoitikiwa dua zenu. Leo dua zetu mbalimbali, maombi yetu mbalimbali, mahitaji yetu mbalimbali, wengi wetu tunasema bado hatujapokelewa. Basi miongoni mwa sababu za kutokupokelewa kwa dua ni kukithiri kwa maovu na kutokuwepo kwa wenye kuamrisha mema na kukemea maovu mbalimbali. Naam, walidhalika Hamala nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallama mas'uliyata al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari jamia al-umma. Na ukija katika mafundisho ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utaona, utagundua ya kuwa masala mazima ya kuamrisha mema, masala mazima ya kukataza mabaya, masulia hiyo, masulia hayo Mtume katubebesha sisi sote. Njoo katika Sahihu Muslim hadithi nambari 49, msikilize mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatupa njia kuu tatu, anatupa dira, anatupa njia na anatuambia vyovyote iwavyo, msiyafumbie macho maovu mbalimbali. Katika hadithi hii mtume anasema, man raa minkum munkara, atakayeona miongoni mwenu ovu, munkaran, hakadha binuni annakirati, mwenye kuona miongoni mwenu baya lolote, ovu lolote lile, afanye nini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia jambo la kwanza, falyughayyirhu biyadihi, basi aliondoe, alibadilishe kwa mkono wake. Mwenye kuona miongoni mwenu jambo baya, jambo ovu, basi aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, ikiwa hatoweza kuliondoa kwa mkono wake, fabilisanihi, basi aliondoe kwa ulimi wake, apaze sauti yake, ajitoe katika dhima, ajitoe katika lawama na Rahman aliyeumba mbingu saba pasina nguzo. Walidhalika sisi madai hatutoacha kuamrisha mema, hatutoacha kuyakemea maovu mbalimbali. Wafurahi wenye kufurahi, wachukie wenye kuchukia. Muda wa kuwa hili ni agizo la Mola wetu na mtume wetu, tutafanya kazi hii insha Arrahman mpaka tutakapoondoka hapa duniani. Na namuomba Rahman aliyefundisha Qur'an atukubalie kazi hii adhimu, muhimu, adimu na ngumu, na atupe ikhlas katika hili, na tumkusudie daiman wa abadan yeye, na tusiwakusudie watu wake. Mtume Muhammad anasema, mwenye kuona miongoni mwenu jambo ovu basi aliondoe kwa mkono wake, akishindwa aliondoe kwa ulimi wake, apaze sauti yake, alikemee, asiogope lawama ya mwenye kulaumu. Ikiwa hilo pia litamshinda, fabiqalbihi, basi achukie katika moyo wake. Leo kuna Waislamu wangapi tukiona maovu hatuyaondoi kwa mikono, wala hatuko tayari kuyaondoa kwa ulimi, wala pia hatuko tayari kuyachukia yale, bali tuna support, bali tunafurahia, bali tunaona ni kawaida tu. Leo hata ikitokea kwamba mtu akamkosea Mola wake, akamkosea Mtume Muhammad, akaikosea Qur'ani, adabu na kuna Waislamu wangapi miongoni mwetu kuondoa kwa mkono hatuko tayari, kupaza sauti tukaondoa kwa ulimi hatuko tayari, hata kuchukia kwa moyo kwa ajili ya Allah Jalla fi ula pia hatuko tayari. Sikiliza, tega Sikio lako, tena sikio la moyo wako kabla ya sikio ya kichwa chako. Mtume Muhammad anasema ukishindwa kuondoa maovu kwa mkono wako, ukashindwa kuondoa kwa ulimi wako, hata kusema umekuwa muoga, umeshindwa kusema. Anasema chukia kwa moyo wako ovu lile, usilishangilie na usilishikilie kidedea. Na anasema hii hatua ya tatu ya wewe kushindwa kuondoa kwa mkono na kwa ulimi ukakimbilia kuchukia. Mtume Muhammad anakuambia kuchukia kwako, wadhalika adhafu liman, hiyo ni imani iliyo dhaifu. La ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah. Yani ukishindwa kuondoa maovu kwa mkono, ukashindwa kuiondoa kwa ulimi, basi anakuambia chukia. Na kukimbilia jambo la tatu la kuchukia ni imani, lakini dhaifu. Sasa niambie wale ambao hawachukii maovu yakifanywa, ikiwa kuchukia jambo jema kabisa, kuchukia, Mtume anasema ni daraja ya mwisho ya imani, ni imani dhaifu kabisa. Hebu niambie wewe ambaye huguswi, imani yako iko wapi sasa? Ndugu zangu Waislamu, tukienda katika Qur'ani tukufu sura ya 5 Al-Maida aya nambari 79, utaona, utasikia Mola wetu mlezi anatuambia, fungua masikio Muislam, popote pale ulipo, Muislam mwenye kumkubali Allah, Muislam mwenye kumkubali Mtume Muhammad, Muislam mwenye kuikubali Qur'ani tukufu, kitabu kisichokuwa na mashaka ndani yake. Fungua sikio, tega sikio, fungua macho yako, angalia Allah anavyotwambia katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 79. Allah anakuambia amewashushia laana, amewashushia laana nzito kabisa wana wa Israeli. Kwa kosa gani? Kwa tatizo gani? Kwa sababu gani? Sura ya 5 Al-Maida aya nambari 79, Allah anatuambia lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bani Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli. Kwa kosa gani? Kwa kosa gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu zipi? Allah anasema dhalika bima asau, ni kwa sababu ya kuasi kwao. Mosi, kwa sababu ya kuasi kwao. Pili, wakanu ya'taduna, walikuwa wakichupa sana mipaka ya Allah. Wana wa Israeli wamelaaniwa kwa sababu kuu tatu. Wana wa Israeli waliteremshiwa laana nzito kutoka mbingu ya saba kwa makosa makuu matatu. Kosa la kwanza, kwa sababu ya uasi wao, walimuasi sana Mola wao mlezi kupita kiasi. Kosa lao la pili, walikuwa wakichupa sana mipaka ya Allah, wamekuwa is too much. Kosa lao la tatu, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Sababu ya tatu ya kulaaniwa kwa wana wa Israeli, walikuwa wana tabia, Hawakatazani maovu ambayo yaliyokuwa yakifanywa na baadhi yao. Mtu akifanya wanasema shauri lake, atajuana na Mola wake, Mungu ndio ajuae zaidi, Mungu ni hakimu, sisi haituhusu, wacha tu, kwani wewe nakukera nini? Si haja kukosea wewe, kamkosea Mola. Mola anasema kanu la yatanahauna an munkarin faaluh, walikuwa na desturi ya kutokatazana maovu ambayo waliokuwa wakiyafanya. Dhalika labisa ma kanu yaf'alun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluh labisa ma kanu yaf'alun. Uovu ulioje juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu, katika zama za Nabiyullahi Saleh, Nabii Saleh alayhi salam alitumwa kwa kaumu yake, walikuwa wakiitwa Thamud, na miongoni mwa ishara alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kama nabii na mtume wa Allah, kama mujuavyo, kila mtume kila nabii Allah anaampa muujiza, na miujiza yao hutofautiana. Nabii Saleh muujiza aliyopewa ni ngamia, ni kuchukua jiwe ndogo changarawe na kutupa ardhini, na akawaambia, nataka nikuonyesheni ishara, alama, muujiza kwamba mimi nimetumwa na Mola, na naiamrishe hili jiwe dogo lipasuke na ngamia atoke ndani yake. Akatoka ngamia wa muujiza. Ngamia yule wakawa wanafaidika naye kwa namna moja ama nyingine. Ikafika pahala kwa jeuri yao, ikafika pahala kwa uasi wao, ikafika pahala kwa uovu wao, ikafika pahala kwa uchokozi wao, ikafika pahala kwa kuchupa kwao mipaka ya Allah jalla fi ula, wakataka wamchinje, wamtokomeze ngamia wa Allah aliyemleta kwa njia ya muujiza kupitia kwa nabii wake Saleh alayhi salam. Allah anasema ndani ya Qur'ani tukufu, faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha, faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha, akawaambia mtume wa Allah, huyu ni ngamia wa Allah. Hebu zingatia, ngamia si wa kwangu, ni wa Allah. Hiki ni cha Allah, huu umiliki wake ni wa Allah. Simamieni kumlisha vizuri na kumnywesha vizuri. Kilichotokea sasa, fakadhabuhu faaqaruha, wakamkadhibisha, wakamwambia wewe ni muongo. Wakafika pahala sasa wakataka kumchinja na wakamchinja kweli. Wakati wanajiandaa kumchinja, yapo yaliyotokea, yapi yaliyotokea, kipi kilichotokea, kipi kilichojiri na yapi yaliyojiri. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Watu wa Nabii Saleh alayhi salam wakagawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza linajiita aku simo simo mie simo aku simo. Kundi la kwanza hilo, kundi la simo. Na kundi la pili ni kundi lililomchinja ngamia wa Allah jalla fi ula. Katika viumbe wa Allah hakuna mtukutu kama mwana wa Adam. Katika viumbe wa Allah hakuna mchupa mipaka wa Allah kama mwana wa Adam. Katika viumbe wa Allah hakuna mkaidi kama mwana wa Adam. Fakadhabuhu faaqaruha, lile kundi ambalo limesema simo, walikuwemo pale pale na wanaangalia simo, wanakaa mbali, wanadhani ndio akili hiyo.
Maovu wanayaona yakifanyika. Ngamia wa Allah anachinjwa, ngamia wa Nabii Saleh aliyoletewa na Allah kama muujiza anachinjwa. Walitakiwa wakimbie, wasikae pale, waende mbali kabisa. Adhabu ya Allah ikishuka iwachukie wahusika tu. Wakawa wanafata umbea, wanataka waone kinachoendelea na wanajua si hatuhusiki, lakini si tunaangalia, kusimo mie yangu ni macho tu. Allah anasema fakadhabuhu, walimkadhibisha nabii wangu, faaqaruha, na wakamchinja ngamia wangu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Mbingu ya saba zikatetemeka. Bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah mkubwa wa wakubwa, Allah mfalme wa wafalme, Allah mola wa haki, Allah mola pekee asiyekuwa na mshirika, hajazaa, hajazaliwa, hana baba wala mama, hana mwana wala mke, yeye ndo wa mwanzo na wa mwisho, asiyelala, asiyesinzia, asiyechoka kabisa, asiyeshindwa, aliye hai daiman wa abadan. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Amechukia, akateremsha adhabu. Sasa aya nyote mnaijua, tusome kwa pamoja. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Allah kateremsha adhabu yake. Adhabu imewagusa kina nani? Wahusika waliochinja ngamia wa Nabii Saleh? La, sio peke yao, hata akina Simo na wao walikwemo. Allah kateremsha adhabu yake, fasawaha, akaisawazisha adhabu kwa wote, kwa pamoja amewaangamiza. Na ndio maana madai, na ndio maana wahubiri wa Kiislamu, na ndio maana wahadhiri wa Kiislamu, na ndio maana mashekhe wa Kiislamu, na ndio maana maimamu wa Kiislamu, hatutoacha kupaza sauti zetu kuyakemea maovu na machafu na kufru mbalimbali katika ulimwengu huu. Hayo tunayoyafanya tunafanya kwa maslahi yenu nyinyi nyote na kwa maslahi yetu, ili adhabu ikishuka isije ikatuenea sote. Islam, nahitimisha khutba yangu kwa maneno makuu mawili. Nahitimisha khutba yangu kwa ndoto aliyoiota mtume wetu Muhammad. Nahitimisha khutba yangu kwa ndoto aliyoiota mtume wetu Muhammad alipokuwa katika nyumba ya mmoja ya wakeze, alipokuwa katika nyumba ya mmoja ya wake zake, Mama Zainab bintu Jahash alayha salam. Bwana Mtume alilala usingizi mdogo, pengine ulikuwa ni wa kailula kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni. Ndotoni akaletewa wahi. Allahu akbar! Ndotoni akaletewa wahi, jambo ambalo limempelekea Mtume akashtuka usingizini, huku ana hofu, hofu ya hali ya juu, jasho linamtoka, anatoka nje, anasema maneno yafuatayo: wailun lilarab, ole wao Waarabu, min sharrin qad iqtarab, kutokana na shari ambayo imekwisha karibia. Anayarejea haya maneno, ole wao Waarabu kwa shari iliyokaribia, ole wao Waarabu kutokana na shari iliyokaribia. Mke wake Mama Zainab akamuuliza, kuna nini ya Rasulullah? Umeota nini ya Rasulullah? Akasema, futiha alyawma min radami yajuja wa majuj, futiha alyawma min radmi yajuja wa majuja mithla hadhihi.
Kizuizi cha Yajuja na Majuj leo kimefunguliwa kama vile mfano wa vidole vyangu hivi. Yani kuna viumbe wanaitwa Yajuja wa Majuj, wametajwa katika Suratul Kahfi. Baadhi ya wanawachuoni wanasema wanatembea mikono na kichwa chini na miguu iko juu, wamefungiwa kwenye kizuizi na Allah jalla fi ula kwa kumuongoza yule Dhul Qarnain. Hawa viumbe ni hatari sana, watatokea mwishoni mwa dunia, na sie tupo mwishoni mwa dunia. Alama zote alizotuelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kiyama zimekwisha dhihiri. Tutegemee zile alama 10 ambazo mtume anasema alama mojawapo litakapojitokeza zitakimbizana kama shanga, zikikatwa uzi wake basi itafuatana kwa kasi. Hawa viumbe ni miongoni mwa alama 10 za kiyama. Mmoja wao inasemekana umefungiwa nyuma ya bahari. Kuna ikhtilafu nyingi ya wanawachuoni. Wakifunguliwa tu, mmoja wao kwa njaa alionayo, kwa ubao alionao, kwa uchu alionao wa kula, mmoja wao anakunywa bahari yote ya dunia, na akiulizwa anasema nimekunywa kikombe cha kahawa, sijashiba. Aliyetangulia kutoka katika kile kizingiti anameza dunia yote na vilivyomo ndani yake, na wenzake wakija sema vipi, mbona hatuoni kitu? Anasema nimekula kila kitu, lakini si hizi kama nimeshiba. Wema wote Allah atawaweka juu juu, wananing'inia, hawezi kuwafikia. Waovu wote wataliwa na Yajuja wa Majuj. Sasa Mtume ndoto alionyeshwa zama zake, kile kizingiti kumekwisha funguliwa kiasi fulani, maana yake kikishafunguka chote wazee wazima watatoka. Wakitoka wakitukuta mimi na wewe siku hiyo, tuombe tuwe miongoni mwa wema watakaowekwa juu na Allah ili wasipate madhara. Lakini tukiwa wale wa kumtukana Mungu na Mtume, ngoma itakuwa nzito siku hiyo, kwa taarifa yako. Waislamu, Mtume anasema leo kizingiti cha Yajuja na Majuj kimekwisha funguliwa. Ole wao Waarabu kutokana na shari iliyokaribia. Mama Zainab anasema sijapata kuona maneno kama haya. Akasema ya Rasulullah, unatutabiria maangamizi? Akasema naam, maangamizi yanakaribia. Mama Zainab akauliza anuhlaku wa fina salihun, ya Rasulullah, ina maana kuna uwezekano wa sisi sote tukaangamizwa wakati miongoni mwetu kuna wema, mawali na wacha Mungu. Mtume Muhammad akasema naam, wakati huo utakapowadia, hata kama kuna wacha Mungu miongoni mwenu, wema miongoni mwenu, mawali miongoni mwenu, nyote mtaangamizwa. Akauliza, kwa nini ya Rasulullah, kuna tatizo gani? Akasema idha kathura alkhabath, pindi maovu yatakapokithiri, pindi machafu yatakapokithiri, pindi maasi yatakapokithiri, na pindi madhambi yatakapokithiri, mtaondoka wote siku hiyo na mtaangamia, na pengine mnaweza mkawa sawa na wale walioliwa na Yajuja wa Majuj. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari, kaangalia juzuu ya 4 kurasa 138, na ameipokea Imamu Muslim, kaangalia juzuu ya 4 vile vile ukurasa 2207. Nataka nihitimishe khutba yangu kama ifuatavyo. Waislamu, tumesikia mafundisho ya mtume wetu Muhammad. Mtume wetu ametubebesha sote masala mazima ya kuyapiga vita maovu, machafu, madhambi na maasi kwa ujumla. Na ametuambia atakayeona miongoni mwenu maovu ayaondoe kwa mikono yake, akishindwa aseme, ayaondoe kwa ulimi wake, ayakemee na ayakaripie, akishindwa achukie katika moyo wake. Na hizi ndizo option tatu, njia tatu za kupambana na maovu. Ikiwa wewe si miongoni mwenye kuondoa maovu kwa mkono wako, Wala sio miongoni mwa wenye kupaaza sauti, wenye kuondoa maovu kwa ulimi wako, wala sio miongoni mwa wenye kuchukia maovu yakifanyika, unaona poa tu, kwa lugha yenu ya vijana, poa tu, kwani kuna nini? Tatizo likwapi? Mungu ndo hakimu, aachiwe. Mtume Muhammad anakuambia tuondoe maovu kwa mikono, tukishindwa kwa ulimi, tukishindwa tuchukie. Wewe unasema Allah ndo hakimu. Allah na mtume wake wametupa sisi muhuri wa kuhukumu kwa mujibu wa Allah na mtume wake Muhammad. Na ndio maana katika serikali za Kiislamu mtu akiiba anakatwa mkono. Hakuna aliyesema msimkate, msimhukumu. Hakimu ni Allah. Hakimu kweli ni Allah, na Allah ndio aliyotuambia sisi ndio wasimamizi wa hukumu zake na sheria zake. Katika sheria za Kiislamu mzinifu anatakiwa chape bakora 100 ikiwa hajaoa au hajaolewa au hakuwahi kuoa wala kuolewa. Na ikiwa ameoa au ameolewa au aliwahi kuoa au aliwahi kuolewa apigwe mawe mpaka afe. Na katika sheria za Kiislamu mtu akimtukana Allah na mtume wake Muhammad anatakiwa akatwe panga shingoni. Hizo ndio sheria za Kiislamu. Kasome kitabu cha As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah juzuu ya 5. Kwa hiyo hakuna hakimu hapa, hakimu ni Allah na mtume wake. Sisi tunatekeleza hukumu za Allah na mtume wake. Ufahamu suala zima la kukataza na kukabiliana na maovu na machafu ni ya kwetu sisi sote. Tukiona maovu tuyazuie kwa mikono yetu, tukishindwa kwa ulimi wetu, tukishindwa tuchukie na tufahamu ya kuwa kukimbilia option ya tatu, khiari ya tatu, jambo la tatu la kuchukia ni imani, lakini imani dhaifu. Imani ngangari ni ya kwanza kuondoa kwa mkono au kusema kwa ulimi. Na tumesikia hapa, kazi hii ni kazi inayowakilisha watu wote. Tuombeeni dua mashehe wa Kiislamu wote, walinganiaji wa Kiislamu wote, madai wa Kiislamu wote, wahadhiri wa Kiislamu wote, waamrishaji mema mbalimbali na wakatazaji mabaya mbalimbali wa Kiislamu wote. Kazi tunazofanya mngejua tunawawakilisha nyie, pengine hata mngetupa heshima ya kutosha kabisa. Waislamu, huu ndio wito wangu kwenu. Wito wangu wa mwisho kabisa, nchi yetu inapitia wakati mgumu, na leo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo rasmi amezikwa katika nyumba yake ya milele, katika kaburi ambalo hawezi yoyote katika sisi kuliepuka. Ndio chumba chetu cha milele kinachotusubiri mimi na wewe, na ujanja wetu, ukaidi wetu, ufedhuli wetu, ukorofi wetu na kuchupa kwetu mipaka ya Allah Jalla fi'ala. Rais huyu aliyepita, Allah alikwisha mkadiria aongoze miaka 5 na miezi 5. Hakujua kama angeondoka, na mimi na wewe pia hatujui tunaondoka lini. Kwa miaka 5 ameweza kufanya na akajitahidi kadri ya uwezo wake, tena kazi iliyo nzuri kabisa ya kuijenga taifa lake. Na sisi kama Watanzania tulimpongeza kwa hilo na tutaendelea kumpongeza, na kila tutakapoona miradi yake na mambo mbalimbali aliyotufanyia na akaifanyia nchi yake, tutaendelea kumkumbuka kwa hayo. Binafsi ni rais ambaye ziko sababu zinazonifanya nisimsahau, na barua zake mbili alipokuwa waziri wa ardhi mwaka 2007 mwezi wa 9, nilipokataliwa usajili na kibali cha kujenga shule pale mtaa wa Yombo kwa miaka 5, na walionikataza au walionifanyia kisokorokwino ni Waislamu wenzangu waliokuwa katika sekta ya ardhi. Nilipomwendea kwa siku 2, aliweza kuniandikia barua, na barua ile ilisainiwa na wasaidizi wake wawili, na namna alivyowapelekesha, nimeletewa barua 2 ndani ya mwezi mmoja tu wa 9, Barua zote zina muktadha ule ule, zimesainiwa na watu wawili tofauti. Nikaona kidume kawapelekesha mpaka hawajui cha kufanya wasaidizi wake. Kila mmoja kaniletea barua ile ile ya kukubaliwa na kupewa kibali cha kujenga, na yeye mwenyewe hajui kama nimetoa barua mbili. Mchecheto ule. Uislamu umetuambia asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru hata Allah. Ninayoyaongea sitafuti radhi ya mtu yoyote. Jitahidini sana kuhofia kuwadhania watu dhana mbaya. Baadhi ya Waislamu nikisema hivyo tu wanasema Kishki kabadilika badilika, kawa mtu wa serikali, kashanunuliwa. Hizi ni fikra zako. Mimi mwanadamu kwenye kusema naweza kupatia na naweza kukosea. Na kwa taarifa yako, huu ni mwaka wa 26 tangia nianze dawa. Nimeanza mdogo sana mpaka nimekuwa sasa mtu mzima. Bila shaka katika kipindi cha miaka 26 kuna pahala pengi nimepatia na kuna pahala pengi nimekosea. Wanadamu hakuna ambaye anapatia moja kwa moja au anakosea moja kwa moja. Kwa utakapoona kuna kitu tumetereza, hebu nifuate, na Sheikh hili likoje, nitakuelimisha. Dini yetu haitukatazi kumpongeza asiyekuwa Muislamu kwa tabia njema alizonazo. Hatusemi mambo ya itikadi. Dini yetu inaamini dini sahihi ni ya kwetu na mwenye imani sahihi ni ya kwetu. Na hata kwenda kwa wenzetu nao wanaamini hivyo hivyo kwamba bana asiyemkubali Yesu hawezi kupata uzima wa milele, na sisi tunaamini asiyemkubali Allah na Muhammad hawezi kupata uzima wa milele. Kwa hiyo siongei masuala ya imani, naongea masuala ya kitaifa. Ameijenga taifa kadri ya uwezo wake, mabarabara, maflyover, mpaka baharini kaingia vivuko mbalimbali, mpaka angani kaingia madege mbalimbali. Cha kushangaza kaingiza mkono wake hata katika misikiti. Naomba leo niwe shuhuda kwenu nyinyi kwa tukio moja alilolifanya mbele yangu Chato. Mwaka 2019 huyu bwana 2018 alimpigia Mheshimiwa Waziri Mkuu katika uwanja wa Taifa katika yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu, mashindano yaliyotupa heshima Watanzania na dunia kuona kwamba Watanzania wanaipenda Qur'an na ni watu wako vizuri sana. Na mwaka huu nakualikeni rasmi, mashindano yapo mwezi ujao tarehe 25. Tuseme insha Allah. Jua mvua visikuzuie, njoo katika mashindano ya Qur'ani tukufu. Tuambie dunia kwamba hakuna mkusanyiko uliouvunja rekodi Tanzania isipokuwa ni mashindano ya Qur'ani tukufu. Msiniangalie mimi. Kuna wengine wananiangalia mimi tu. Nani kaandaa Kishki? Wana allergy na mimi tu. Mimi najua kuna watu mimi nikisema 1 jumlisha 1 wao watasema 11. Akisema mwingine 1 jumlisha 1 watasema 2. Madama akasema Kishki 1 jumlisha 1, hata hiyo hisabati ataikosea, atasema 11 hiyo. Akisema mwingine 1 jumlisha 1 asema 2, anapatia hesabu vizuri. Hilo mimi nalijua fika, na hilo halinipi tabu, kwa sababu nimeshakuwa mkongwe katika dawa miaka 25, ni experience ya kutosha kiasi chake. Kwa hiyo Waislamu, akampigia waziri mkuu simu akamwambia, hao wote ni Waislamu? Akasema ndio. Mwakani watakuwepo? Akasema ndio. Amekuja mwenyewe rais wa nchi, wala sisi hatukumwalika. Huu ndio ukweli. Hayo kayasema waziri mkuu, na yeye mwenyewe kayarudia alipokuja. Alipokuwa pale uwanjani, nikamchomekea kiwanja ambacho tulikiomba na wazee wetu, wameshafariki wazee 7, wamebaki wawili tu, kilichoshikana na shule yetu ya Al-Hikma Girls na msikiti wa Nurul Yaqin. Nikamwomba pale pale na akatamka tupewe. Na hivi tunavyozungumza kiwanja kipo na tunajenga pale kituo kikubwa cha afya. Katuambia tujenge kituo cha afya, si tumejiongeza, tunajenga hospitali, foundation yake ni ghorofa 9 au 10. Tutaangalia tutakapoishia nguvu yetu. Tukiweza kumaliza yote itakuwa hospitali. Tukishindwa ghorofa 1, 2, vile Allah atakavyotujalia tutaifanya kuwa ni kituo kikubwa cha afya. Ni alama aliyotuachia Dr. John Pombe Magufuli. Akasema mimi ninaomba pia nijengewe msikiti na taasisi yenu Chato. Tuseme kweli tu, wewe Muislamu hapo ulipo unaweza kukubali kijijini kwako ujengewe kanisa? Tuambiane kweli tu. Akasema nijengeni. Siku ya kuweka jiwe la msingi na msikiti unaendelea, tumuombe Allah umalizie salama salimini, tuseme amin. Siku ya kuweka jiwe la msingi ametamka maneno mazito yule mzee, nikamwombea Allah ampe hidayah. Lakini Allah kama unavyojua, ukimwomba na mawili anaweza akipokea na asipokee. Ndio hikma za Allah.
Na sisi Waislamu tukiona fia njiani, abiria zaidi ya milioni 55 wamo ndani ya basi, wanasuasua, wengine wanalia, wengine wanahuzunika. Nani ataisogeza hili basi mpaka mwishowe mwa safari yake? Kwa nini? Nahodha na dereva amefia njiani, ili hali basi bado limo na watu wake wamo ndani ya basi. Kwa mujibu wa nchi hii, makamu wa rais ndio anatakiwa kushika kijiti, na tayari mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan amekwisha apishwa na ameshakuwa rais wa nchi hii. Utake ndivyo hivyo hivyo na usitake ndio hivyo hivyo. Kuna vitu vingine ni ndio hivyo hivyo, hata usemeje. Na ndio maana nilipopigiwa simu na baadhi ya vijana Dodoma, Rais Magufuli akachangisha mchango wa msikiti ndani ya kanisa, naulizwa inafaa au haifai. Swali langu lilikuwa ni moja tu, kwa nini tumeze tukaushe vinywa vyetu, koo zetu, tumalize mate zetu? Nilikuwa nauliza, limeshatokea. Kidume unaweza kumzuia asichangishe? Kuna vitu vingine haina haja hata kukupa fatwa. Nani anaweza kumwambia rais hizo pesa zichukue, hatuzitaki sisi? Jibu langu lilikuwa tusingekuwa mabakhili tukajenga nyumba za Allah, tungejenga wenyewe, tusingepata msaada wa mtu mwingine. Chamwino kajenga msikiti mwingine mpya ambao ameuchangishia kule kanisani. Tutamkumbuka Rais Magufuli kwa ihsani na mazuri mbalimbali ambayo ameifanyia nchi yake, wananchi wake, na hata mtu mmoja mmoja kama mimi. Waislamu, aliyeingia sasa ni Muislamu mwenzetu, na hakuchaguliwa kwa mujibu wa Uislamu, amechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utake ni rais wako, usitake ni rais wako. Cha msingi, dereva mpya aliyeamua kuongoza basi la Tanzania, nahodha mpya aliyeamua kuongoza jahazi la Tanzania, tumunge mkono tuweze kufika salama salimini. Tumwombee dua, Mwenyezi Mungu amwezeshe mama yetu huyu, amsimamie, ili tusije tukaambiwa Waislamu wakiingia hawawezage, wenzetu ndo wanaweza. Kwa tumuombe Allah aweze, Allah amsaidie na amkinge na maadui zake wa ndani na nje ya nchi. Na kwa taarifa yako tu, kwa mujibu wa ulama Ahlus Sunna wal Jamaa, kumwombea rais aliye Muislamu ni jambo ambalo limo. Afadhali asiyekuwa Muislamu, kuna mipaka fulani na kuna dua fulani, sio kila dua, lakini aliye Muislamu hakuna mipaka, ili mradi unaomba dua za kheri kwake. Huu ndio wito wangu, tushikamane, tuwe pamoja, tusikufuru, tumshukuru Allah, tusiwe wajinga kwamba tumepewa na rais basi ndio unajipiga unajichanachana. Mtume anasema laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya, hayuko pamoja nami atakayejipiga kwenye mashavu yake akachana nguo zake na akatamka maneno ya kijinga, tutaweza, nani atanisaidia, basi tena sisi tushakwisha. Mtume anasema haya ni maneno ya kijinga. Aliyemuondoa ndo aliyemwezesha akaweza kufanya kazi nzuri, na aliyemuondoa yuko hai daiman wa abadan, hatokufa. Tumuombe Allah, tumtegemee Allah na tumuombe Allah aijalie nchi yetu nchi ya amani, utulivu, atujalie mshikamano wa hali ya juu. Allah ajalie maisha yetu yawe mepesi, rahisi, na atujalie maisha yaliyo mazuri. Uongozi mpya ulioingia Allah awasaidie, kwa sababu anachokifanya ni kwa maslahi yetu na taifa letu kwa ujumla. Allah atupe ulinzi wa kutosha kutoka kwake, Allah atupe amani ya kutosha kutoka kwake, Allah atupe ulinzi wa kutosha kutoka kwake. Allah, tunakuomba kila atakayetutaka kwa ubaya basi umzuie, na ukimwona kwamba ni mkaidi basi mshughulikie. Allah, tunakuomba utufikisha Ramadhan salama salmin, tukiwa wenye afya na siha njema. Allah, tunakuomba ututakabalie amali zetu, ibada zetu, na ututakabalie Ramadhani ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa rasulika wa 'abdika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa aqimis salah.